Kidunde, Manzese yetu ndiyo inafungwa hivyo, eti wote tutahamishwa hapa. Hii kweli ni haki?
Mimi lakini sijui kama uamuzi wako ni mzuri sana. Lakini sasa hivi sisi tutaenda wapi kama serikali itatufukuza hapa Manzese?
Huu si ni uonezi tu, kwa sababu sisi hatuna sauti kwenye jamii yetu. Lolote litakalotokea na litokee, mimi na wewe tutakuwa pamoja mpaka milele.
Ninakupenda sana na ninaahidi nitakufa na wewe.
Ah, huyu nani tena usiku usiku anagonga mlango?
Polisi, fungua mlango!
Polisi!
Fungua mlango haraka sana! Mume wangu, kuwa makini sana, yanaweza yakawa ni majambazi hayo yanataka kutuibia na kutuua hapa.
Subiri, nafungua. Toka nje, kisha piga magoti. Hivi ndivyo ilivyokuwa masaa machache kabla ya mimi kulazwa hapa.
Aha! Kidunde, umeingia kwenye siasa,
Ah, katibu kata, tafadhali niachie nirudi nyumbani.
umeingia kwenye matatizo,
Mnanionea tu, mimi sijafanya kosa lolote.
ufai kabisa.
Mimi nia yangu ilikuwa ni nzuri tu.
Ndugu Kidunde, umenitia aibu. Kila kona sasa hivi wananipinga,
Mimi wala sikuwa nafikiria mambo ya siasa.
unajaribu kuniteketeza. Hujui ya kwamba mimi ni mfanyakazi tu wa serikali, na kila ninachoamua ni kwa sababu wakubwa wangu wameamua, na ndio maana mimi nafuata, wala siwapingi. Serikali imeshaamua, kwa maana hiyo na wote lazima tuitii. Sasa inakuwaje leo ubandike matangazo ya kunipinga mimi kama sifahamu kitu? Askari,
Mimi nia
piga huyo mtu.